Watanzania wengi wamejaribu kujiuliza maswali mengi sana juu ya ishu nzima ya Irene Uwoya katika posti mbalimbali ambazo anazipakia kwenye page yake, katika Instagram page yake. Uwoya amekuwa akipakia picha mbalimbali, lakini pia na jumbe zinazoambatana na hizo picha ambazo zinazua gumzo na maswali mengi sana. Lakini katika posti ya mwisho ya Uwoya ndio ambayo imezua gumzo zaidi siku ya leo, na ni baada ya kupakia picha yake alafu akaambatanisha ujumbe unaosomeka kwa namna ambavyo mimi nitaenda kukusomea. Watu wanajiuliza kipi haswa ambacho kinaendelea kwenye maisha ya huyu mwanadada. Lakini tukumbuke pia ameanzisha kipindi chake ambacho watu wanakifuatilia sana kwa kasi. Uwoya alipakia picha mbalimbali siku zilizopita nyuma, akapakia akiwa amevalia kigauni kifupi, akasema sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. Lakini pia akaja akapakia na picha nyingine nyingi tu, alafu akaandika yangu tulivu leo, Jumatatu yangu tulivu inaisha na mapenzi tele, kupendwa raha sana jamani, ila Dodoma imejua kunibariki. Alafu akaja akapakia picha nyingine akasema kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana na wako wengi wanipingao. Akaambatanisha na ujumbe wa neno kutoka katika kitabu cha kitakatifu cha Biblia. Nyingine ambayo sasa ndio imezua maswali mengi sana sana kwa watu wengi ni baada ya kupakia picha akaandika, Mungu nisaidie, nisipopaweza kwenda mchana nisiende usiku. Je, ni wapi ambako Uwoya hawezagi kwenda mchana na wanaomba Mungu amsaidie pia asiende usiku? Ni klabu wala sio sehemu nyingine. Watu wengi wanasema kabisa ya kwamba katika mahusiano na maisha halisi ya Irene Uwoya, bidada huyu ambaye hatujawahi kujua mahusiano yake ya wazi ni yapi, akiwa anayaficha sana, tukiwa tunabahatika tu kumuona kwa mbali sana huyo ambaye anamfurahisha Irene Uwoya kwa mbali, ambaye mpaka leo hii hatujamjua kabisa sisi, lakini tunaamini siku moja atatusogezea tuambie, wananzengo wenzangu, huyu ndiye mtuliza roho sasa hivi baada ya marehemu mume wake yule. Sasa watu wengi sana wanajiuliza maswali mengi, what's going on kwa Uwoya? Kupakia picha zote hizo na jumbe tofauti tofauti katika picha tofauti tofauti zinazua maswali mengi sana kwa mashabiki wake. Wanasema jamani, yani watu wanatamani kujua kwamba what's wrong, nini haswa ambacho kina msibu Uwoya. Amechoka maisha ya klabu, amechoka maisha ya usiku. Maana amesema Mungu amsaidie ambako hawezi kwenda mchana basi asiende usiku, sio kwingine. Sisi tunajua kabisa ni klabu, kwenda kwenye kumbi za starehe. Maana hizo kumbi za starehe ni kweli huwa haziendeki mchana, zinaendeka usiku. Kwa hiyo anachoomba, anatamani kuacha pombe, lakini pia tumeona kabisa ya kwamba anayoyazungumza Uwoya anamaanisha, maana hata mtoto wake alimuuliza maswali mengi sana ambayo alikuwa ni maswali ya kiutu uzima kidogo, ambako Uwoya alishindwa kuyajibu, lakini uso wake ulijawa na simanzi. Sema ni vile ilikuwa ni live na hicho kipindi hakijapakiwa bado, lakini ile demo ambayo waliweza kuipakia na wakaionyesha tu kwamba kipindi chenyewe kitakuwa hivi na hivi. Sasa watu wakajiuliza kwa nini Uwoya amehama na akawa yuko so deep ile kihisia, yani unamwona kabisa mbona kama huyu mtu kahama, swali tumemuuliza lakini mbona like amehama, yani kama hayupo. Ndicho ambacho watu wamejiuliza, kwa nini Uwoya amehama? Maana alichokiulizwa pale na jinsi ambavyo yeye ameexplain ni vitu viwili tofauti. Maana Uwoya aliulizwa tu ile normal like what's going on, eh? Kama baba angekuwepo, mtoto alimuuliza kama baba angekuwepo ambaye ni babake na Krishi, ungekuwa tayari umesha move on au mngesameheana? Na umesha move on kweli? Alivyoulizwa lile swali na yule mtoto wake Krish mwenyewe, Uwoya alibaki ametulia kama kastaajabu hivi. Piskali hii ya kibongobongo, kwa sababu Uwoya ni piskali bidada fulani hivi ambaye bado hajachuja kivile kama wengine ambao tunawajua, anazidi kuzua gumzo sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na watu wanamzungumzia sana Uwoya sana.
kwa sababu ni mwanamke ambaye kweli ameanza kubadilika, amemrudia Mwenyezi Mungu na ameanza kupiga mitikasi yake sana, huku akimshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kila ambacho anakifanya. Yaani tunasema kila hatua dua. Ukisikia basi kila hatua dua, ndicho ambacho anakifanya Uwoya sasa hivi katika maisha yake. Mwanamke fulani hivi ambaye hajawahi chuja toka amejulikana kwenye industry mpaka leo hii amezidi kuwa mwana socialite ambaye anaendelea kushikilia headings zile, tena headings za maana, sio headings za kawaida kawaida. Hajachuja, ni tofauti na wanawake wengine ambao wameingia kwenye industry, kwenye bongo movie, bongo flava, alafu wakapotea wakafifia, yani mpaka unamsahau mtu anakuja kuibuka tena baadaye, yani anachuja. Ila Uwoya hachuji kabisa, ni tofauti na wasanii wengine. Uwoya tukimweka Kajala, Wolper, Elizabeth Michael, yani kuna wale wasanii hawatoki kwenye system, hawatoki kwenye mduara, bado wapo tu. Yani hata asipotoa kitu chochote, asipoigiza, lakini unakuta bado wapo kwenye ramani. So far so good ni kwamba mengi ambayo anayazungumza Uwoya ndio tu ambayo yanaibua hisia za mafans wake, na wanajiuliza maswali mengi sana kwamba what's going on, nini haswa ambacho kinaendelea kwa huyu bidada, anapata tatizo gani? Je, anapitia hali yoyote ya depression au kuna kitu chochote ambacho kinamsibu Uwoya? Kwa sababu amekuwa akiandika maneno mengi sana sana na watu wakiwa wanajiuliza why, kwa sababu wanasema sio kila dhoruba inakuja kuvuruga maisha yako, nyingine inakuja kusafisha njia yako. Jifunze kuachia vitu viende, vingine sio vyako vitakutesa, vilivyo vyako vitabaki bila nguvu. Nimeyaona, amini nakwambia. Ndicho ambacho alikizungumza Uwoya kwamba it's like hutaki kulazimisha vitu kwenye maisha. Kama ambacho sio cha kwako unakiacha kiende, kama ni cha kwako kitabaki, wala utatumia nguvu. Ndo anasema kabisa kwamba jifunze, ujue tu kwamba sio kila dhoruba ambayo inakuja kwenye maisha yako inakuvuruga, no. Zingine zinakuja kusafisha njia yako au zinakujenga. Kwa hiyo jifunze kuachia vitu viende, vingine sio vyako kwa sababu ukiving'ang'ania vitakutesa, lakini vilivyo vyako vitabaki bila nguvu yoyote. Na ndo akasema kwamba ame experience, ameyaona, azungumzi tu kwa sababu ni star, kwa sababu ana jina fulani, no, anazungumza kwa sababu ana experience, na ndo maana anaeleza hivi vitu vyote kwamba jifunze. Ukijifunza, ukijua kwamba hichi kitu kina happen wala hakina namna yoyote ile ya kunivuruga wala kuniharibia life yangu, unajifunza na unaona kabisa kwamba hichi kitu mbona kimeenda, mbona kweli hichi kitu ambacho tulikuwa tunakifanyia kazi kimefanikiwa, mbona hichi kitu kweli kilinivuruga, kilinibabaisha, lakini at the end of the day mbona mambo yananyooka. So utajifunza kweli kama ambavyo anaeleza mwenyewe Uwoya. Sasa nimekusogezea, nimekuambia taharuki imezuka baada ya posti mbalimbali za Uwoya. Watu wanajiuliza nini ambacho kinaendelea kwa mwanadada huyu, kwa sababu amekula, ametulia sana kwenye industry, lakini pia hata hizo captions zake na picha ambazo anapakia katika Instagram page yake inazidi kuzua gumzo pia kwa wananzengo, wanajiuliza kunani. Wewe unahisi kuna nini kwa mwanadada huyu asiyechuja, aboi alafu apoi, wala hajawahi kuchuja hata siku moja? Anazidi kutrend na anazidi kuwa vizuri zaidi kuliko jana.